Audio Jungle.
Hujambo na uhali gani ndugu mpendwa mtazamaji na mfuatiliaji wa Jasiri Online TV. Hii ni Jasiri Habari. Mfalme wa pili wa Jordan Abdullah Abdulaziz na mwanaye Hussein bin Abdullah wawasili ikulu ya Marekani, Washington DC, kukutana na Rais Donald Trump wa Marekani kwa mazungumzo juu ya ukanda wa Gaza. Hatua hiyo imetokana na Rais Donald Trump kutishia na kusisitiza ya kwamba atachukua ukanda wa Gaza. Mfalme huyo wa Jordan amemwambia na kumsisitizia pia Bwana Donald Trump kwamba ukanda huo wa Gaza hautaondokwa na Wapalestina wazawa wa Gaza, isipokuwa tu anachokiomba yeye ni kusisitiza na kuhakikisha kwamba kunapatikana utulivu na amani na ustawi wa ukanda huo. Lakini hatua nyingine tena, mfalme huyo wa Jordan amemwambia Bwana Trump ya kwamba atachukua watoto ambao walipata athari ya mashambulizi yalikuwa yakipigana baina ya Hamas na Israel, walioathirika na magonjwa ya kansa na wale waliokatika miguu kwenda kuwatibia katika nchi yake ya Jordan. Lakini vile vile Bwana Trump amesisitiza kabisa kwamba yeye ana nia ya dhati na kuichukua ukanda wa Gaza. Na tukiangazia huko Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC. DRC yawasilisha kesi dhidi ya Rwanda katika Mahakama ya Afrika ya Haki za Binadamu kwa madai ya ukiukwaji wa haki za binadamu. Tuhuma hizo za DRC dhidi ya Rwanda zinahusiana na mzozo uliokumba mashariki mwa DRC tangu mwaka 2021, ambapo vikosi vyake vimekuwa vikikabiliana na waasi wa M23 wanaohusishwa kuungwa mkono na Rwanda. Ingawaje Rwanda inapingana na hilo. Kesi hiyo iliwasilishwa rasmi mnamo mwaka 2023 na itaanza kusikilizwa rasmi hapo kesho Jumatano Februari 12, 2025 na Alhamisi. Hayo yanajiri siku chache zilizopita baada ya kukutana viongozi wa Jumuiya ya Afrika Mashariki EAC. Na habari nyingine ni kuhusu aliyekuwa waziri mkuu wa Kenya wa zamani Raila Amolo Odinga ajitosa uwenyekiti wa AU. Raila Amolo Odinga mwenye umri wa miaka 80 aliyewahi kuwa waziri mkuu wa Kenya. Waziri huyo wa zamani anayekumbukwa na Wakenya wengi kwa kuwa mstari wa mbele wa madai wa mabadiliko ya katiba ya Kenya mwaka 2010. Habari nyingine iliyoshika vichwa vya habari hii leo huko nchini Tanzania ni pamoja na mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu ashiriki ibada ya kumuaga Dr. Derrick Magoma aliyewahi kuwa mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo mkoa wa Manyara. Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu ameshiriki ibada hiyo pamoja na viongozi wengine wakuu wa chama hicho cha Demokrasia na Maendeleo, ibada iliyofanyika nyumbani kwa marehemu mkoani Manyara. Katika chache viwanjani, mnyama Simba pata pointi 47 dhidi ya Yanga mwenye pointi 46. Simba apata pointi 47 hizo kwa Tanzania Prison ambao amempatia pointi 3. Goli la kwanza la Simba likifungwa na Jean Charles Ahoua, na huku goli la pili la mnyama Simba likifungwa na Elie Mpanzu, huku goli la tatu la Simba likifungwa na Ladack Chasambi aliyejifunga juzi dhidi ya JKT, dhidi ya Fountain Gate. Ladack Chasambi anaomba radhi mashabiki wa soka na wapenzi wa mpira na mashabiki wote wa Simba baada ya kufunga goli hilo la kuomba radhi.